Mke wangu. Odi.
Karibu, ingia.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Karibu.
Ingia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, karibu. Karibu kaya. Karibu kaya.
Mke hapo kake?
Hemka bana, mbona uko hivyo? Mbona kama una hofu?
Ah, sasa nyumbani hujazoea hivyo. Hapa na busati?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hemkaa bana, busati ya nini bana? Hapa sio kama Pemba, hemkaa.
Hii si heshima.
We kaa.
Sasa Pemba hatujazoea hivi.
We kaa, kuwa huru. Ah, kaa kwanza nikutambulishe. Ah, bana mke wangu.
Naam.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Ah, leo umependeza kweli yani.
Asante.
Au sio? Ah, bana mke wangu, kama nilivyokupigia simu nilipokuwa niko kazini.
Ndio.
Nikakwambia kuna mgeni leo anakuja. Yeah. Kwa hiyo mgeni wangu mwenyewe ndio huyu. Ni mdogo wangu. Anaitwa Kindoki. Ushafahamu eh? Eh, bwana Kindoki. Huyu ndio yule ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu, shemeji yako. Najua kwamba umjui wala umtambui, sio? Kwa hiyo ndo kama leo umemuona hapo. Kwa hiyo utafahamiana naye kwa siku kadhaa hapa ambapo utakuwepo. Ushafahamiana eh? Ah, mke wangu vipi lakini ushaandaa mazingira fulani ya? Kwa sababu mgeni wangu anatoka mbali sana. Pemba.
Ndo kipo jikoni pale, lakini sasa nimeona nje nipumzike, nishafunikia lakini kule.
Au sio? Basi poa, mimi ngoja kwanza lakini kuna kitu kingine nataka nikujulishe kwamba nilipanga chumba hapa. Nimekutafutia chumba, sio kupanga, nimekutafutia chumba, nimekodisha kwa miezi 3. Sasa hicho chumba utakaa kwa hizo siku, lakini kama utaamua kuongeza mwenyewe sio mbaya, utakaa hapa. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani, you can freedom anytime, okay? Poa basi, no. Basi ngoja mke wangu kwanza nikamwonyeshe hicho chumba.
Basi sawa. Mimi nipo hapa.
I know. Bana, hapa ndo nyumbani bana. Jisikie kama uko nyumbani, hapa ndo mazingira ya nyumbani sasa hivi. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua mimi hapa nyumbani sio mkaji sana. Lakini kama kuna mahitaji ambayo utakuwa unayataka, utamwambia shemeji yako, sawa? Lakini kama kuna mahitaji mengine ambayo zaidi utakuwa unayataka, utanipigia simu, si unajua? Kwa sababu mimi mwanaume kuna miselenge hapa hapa na pale, si unajua? Kwa hiyo kwenda kutafuta riziki tu, si unajua?
Ndio. Ah.
Kwa hiyo mambo mengine tu utamwambia shemeji yako au utanipigia simu.
Sawa kaka, mimi nikitaka kitu nitakwambia.
Au sio?
Eh.
Basi poa.
Poa, mimi nitafute kijana mwenzangu hapo angalau na mimi nitembee tembee nijue jiji.
Au sio?
Eh.
Basi mimi ngoja niingie jobu kidogo.
Haya poa.
Poa mwanangu, poa.
Sasa kwa hiyo shemeji, karibu hapa ndo nyumbani. Ukiwa na shida yoyote shemeji yangu, chumbani kwangu nadhani unapajua shemeji, si ndio?
Naujua.
Karibu muda wowote, shida yako shida yangu, si unajua tena shemeji ni sawa na mume. Kwa hiyo karibu muda wowote shemeji yangu.
Haya sawa, nitakuja.
Basi haya, mimi nimekuja kukwambia hivyo tu shemeji, ukiona tatizo lolote utakuja nyumbani kuniambia, sawa?
Sawa.
Basi haya, baadaye.
Haya sawa.
Odi shem. Naingia.
Karibu pita.
Haya. Shemeji, chakula tayari. Twende tukale.
Sio mimi naona uniletea umuhimu tu.
Amna, nimekuja kuita twende tukale wote pamoja kule ndani. Tukale.
Ah, mimi siwezi kwenda kula na wewe. Kwani kaka yupo?
Amna, akatoka kaenda kazini. Kwa ndo maana nimekuja kukuita twende tukale.
Ah, shemu niletea tu mimi nitakula humu.
Haya sawa.
Samahani lakini.
Au usijali shemdali.
Ah, basi Pemba. Ah, Pemba tofauti na huko. Wewe karafu Pemba upande.
Mimi sijawahi kufika Pemba, hata sipajui.
Wewe?
Kwanza sipapendi.
Ah, kwani?
Si Sijui tu hapa mkaa kishamba shamba hapaja changamka kama huku kwetu.
Ah, we. Sasa hivi ngwa jengwa.
Eh.
Sasa hivi kuna wazungu.
Kwa nikienda kule naweza nikapata mzungu eh?
Aka we na volleyball. Nachukua leo leo.
Hey! Ah, hatari kweli.
Ah, we.
Sana itabidi tuende, mtujiandae jamani, tuende huko Pemba.
Taenda.
Shemeji! Shemeji!
Shemeji, shemeji mwisho.
Kuna kitu huko haiwezekani.
Makubwa. Kwa kweli. Kwanza hicho kisauti mmekisikia?
Haiwezekani.
Tumekishemeji.
Hatari.
Hatari sana.
Kweli.
Tutayaona.
Shemeji! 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 Mende, mende, mende chooni.
Nini sema? Mende.
Mende.
Shemegi mimi sioni mende ati.
Yupo shemeji mende.
Shemegi huku mimi sioni mende.
Yupo.
Simuoni.
Karibu mke wangu.
Mume wangu.
Eh, hodi.
Nakuja.
Eh, hodi. Mambo vipi?
Karibu mume wangu.
Fresh.
Oh.
Ah, mimi nataka nibadilishe kidogo hapa maana naona kama kidogo kama naonga jasho, nimekuwa napita hapa mara moja. Kwa hiyo kama
Sasa mbona kama upo sawa? Si umevaa tu muda sio mrefu mume wangu.
naona kama nina jasho nataka nikakoge. Au
Chooni ndo nilikuwa naenda kusafisha mume wangu, choo kichafu.
ah, mbona naona kama kidogo nina jasho, kwa hiyo
What? Mume wangu mbona uko sawa ndo kwanza?
kweli?
Ziko sawa tu mbona.
Ah, basi poa. Kwa mimi naenda. Basi hata bosi kidogo basi.
Aha. Haya nenda mume wangu.
Ah, nakupenda.
Nakupenda pia.
Shemegi. Kwanza leo chumbani kwa usinite tena. Na ile lotokea leo lishi hapa hapa.
Haya, haya, nenda, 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 nenda. Shemeji. Hebu bana shemeji.
Sebu.
Leo tu moja shemeji. Shemeji, hebu tuende.
Sebu.
Koko tayari kaka kwa zalilike shemeji yangu kuliko kunistiri mimi. Shemeji yako. Yaani uko tayari mimi niende nikatembee na watu wengine nje kuliko niwe shemeji yangu kunistiri? Sasa sikia. Hapa kuna haya mawili, utachagua wewe. Ukitaka kuishi hapa ndani, uchague kati ya haya mawili. Aiza ufanye ninachokitaka mimi ama niende nikakusemee kwa kaka yako kwamba unataka kunibaka.
Lakini shemegi mimi sijazoea.
Nakwambiaje, una mawili. Na kaka yako si kama humjui anavyonipenda. Nikienda nikisema chochote imekula kwako. Twenzetu.
Shemegi mimi sijazoea lakini shemegi we.
Hebu twende bana. Twende.
Shemegi mimi sijazoea wanionea.
Hebu twende. Twende bana.
Nionea. Kaka njoo njoo.
Ah, bibi janja.
Poa.
Makaa.
Fresh.
Haya.
Ah, tuongee kwanza.
Eh, niambie.
Pita huku. Kaka nataka nikuulize. Yule mkeo weye kunampata wapi? Maana hana adabu, hana heshima, hana maadili. Hajui shemegi, hajui mkwe, hajui kitu chochote. Yupo tu. Kakangu yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke hakufai hata kidogo.
Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja. Siku hizi kuna kitu kinaitwa globalization. Yaani I mean ni utandawazi, sio? Yaani mimi siwezi nikachukua sijui wanawake wa kuanzia miaka 80 huko, sijui miaka 90 huko. Ni ushamba. Ushanifahamu?
Yaani mimi nachukua watoto fulani hivyo 2000. Kwanza ukimwangalia shemeji yako, si unajua? Kwanza kitonsa alafu nyuma akajazia. Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Yaani anachonipa mke wangu kwanza wewe haukifahamu. Kitu kingine ni kwamba hayo ni maisha yangu mimi binafsi, maisha yangu private, wewe hayakuhusu. Ushanifahamu? Wewe umekuja hapa nyumbani, fuata kilichokuleta, wewe ni mdogo wangu, usinichunguze.
Lakini kaka, hayo si maadili tuliopo nyumbani.
Ah, nisikize kwanza mdogo wangu, nisikize kitu kimoja. Haya ni maisha yangu binafsi, nishakwambia. Kwa hiyo wewe hayakuhusu. Tushafahamiana vizuri?
Sawa, lakini ulipoondoka nyumbani mama alikwambia tafuta kilicho bora.
Nisikize basi kwanza. Haya ni maisha yangu binafsi, narudia tena. Usinichunguze. Wewe mdogo wangu umekuja hapa kwa mambo mengine. Hayo mambo mengine niachie mimi, nitamudu mimi. Ushanifahamu?
Sawa.
Kuna lingine lolote?
Mimi sina.
Basi hayo ni maisha yangu binafsi, achana nayo.
Sawa.
Asante shemeji. Enjoy.
Ushakipata ulichokitaka au?
Sasa mbona makasiriko? Mume wangu.
Kindoki. Mke wangu. Siamini hichi kinachotokea. Amekweli kikulacho kinguoni mwako. Kwa ndo mmeamua kunifanyia hivi, sio? Asanteni sana. Asanteni sana.
Wewe ndio ulikuwa ukitaka sasa hivyo nigombanishe. Usinifukuze hivyo sasa, unaenda mwenyewe. Mimi nilikwambia yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke hakufai. Haya, tazama kilichotokea. Alikuwa ukitamani mimi na wewe tugombane na ishatokea hii. Ila asante, menda zangu.